Mara baada ya kuipa heshima nchi yetu ya Tanzania, Pato Odhiambo, kocha wa Biashara United ambaye anaongoza wanajeshi wa mpakani kwenye kombe ama michuano ya shirikisho hivi sasa, mara baada ya kupata nafasi ya kuweza kuliwakilisha taifa letu, basi anaitendea haki kabisa nafasi hiyo. Kesho tu no, hivi karibuni tu wanacheza tena na timu ambayo ni inaitwa Dikhil kutoka kule Djibouti ambayo wameicharaza kule ugenini. Nipo hapa nazungumza naye machache kuelekea mchezo huo. Kocha, habari yako?
Nzuri nzuri, nashukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Umejiandaje pia kupata ushindi wa nyumbani mara baada ya kupata ushindi wa ugenini?
Tuko vizuri, tuko vizuri. Nikiangalia vile tume prepare so far tangu turudi, nadhani timu iko intact. Kila mtu yupo, wachezaji wako, timu yote ipo na geared up kupata another victory kwa hii match. Yeah.
Labda kikosi kipo katika hali gani? Utaka kufahamu majeruhi, wachezaji ambao wapo fit.
Kikosi wapo wote, kwa wale wako registered, wale wako eligible to play for this match wako wote. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo, manake tumekuwa na intensity ya very high kwa mazoezi, but tunashukuru Mwenyezi Mungu hakuna ile major injury imetokea. So tuna variety of players wale ambao tuta make choices tomorrow katika hiyo mechi, na tunashukuru Mungu kila mtu is fit to play.
Tukiachana na michuano hii ambayo mnashiriki kocha, ipo ligi kuu soka Tanzania bara ambayo Biashara United sasa hivi imejitengenezea jina kubwa, inaheshimika hasa kutokana na performance ambayo mnayo. Mmejiandaje na msimu huu?
Najua it's not going to be easy, it's not going to be easy, manake it's a big challenge. Sometimes unajua kuwa pale juu ni rahisi, but ku maintain it becomes a hurdle. So unajua itakuwa rahisi, but tumejiandaa vizuri kulingana na zile signings tumejaribu kumake kwa team, tumeridhika nazo sana na tunaona zita bring positive results ligi ikianza. Yeah.
Wapo ambao walikuwa wakiamini kwamba Pato Odhiambo labda ni kocha tu wa kawaida kwa sababu eti aliyetoka Francis Baraza labda alikuwa anaipeleka Biashara United pale ambapo walikuwa wakihitaji, lakini mtazamo wao ukawa tofauti. Pato Odhiambo kaonesha moto kweli kweli, ile biashara ikawa inazidi kuonekana. Uthubutu ulikuwa wapi kuwaaminisha watu ambao labda walikuwa hawaamini kwako?
Ni muhimu sana, unajua katika maisha kila siku you grow through challenges. So zile kuna a lot of challenges ndio zinakustir up, zinakupush on ili work so hard. So mimi kama Pato, mimi napenda kukaribisha challenges, napenda ku work hard, so ni prove what I can do. Nadhani ni yao tuna siko kwa competition na anybody, but I just want to work hard ili nione timu ile nipo inafanya vizuri na wana grow kimpira na pia kimaisha wanakuwa watu wa sawa.
Timu yako sasa hivi unaiona wapi mara baada ya msimu huu kumalizika? Kuna zile nafasi nne za kwanza ama biashara sasa hivi inaweza ikachukua kabisa kombe?
Katika maisha kila mtu anataka ku make a step forward. So ukiangalia mahali tuli finish, our desire is to make a step forward from the position ile tumekuwa, tufanye much better. Unaona, sio kurudi nyuma tena. That is what we want. Lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Nikutakie kila la heri kocha.
Shukrani, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Alikuwa ni Pato Odhiambo ambaye ni mwalimu wa Biashara United. Amezungumza mengi, nikujuze tu kwamba KFS Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, na inashika mkono wakati wote. Nyuma kamera ni Ano Dizo, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mjukuu wa Mzee Kipanduka. Kwa heri.